Ili usipitwe na matukio mbalimbali yanayotrendi katika mitandao ya kijamii pamoja na stori za wasanii mbalimbali na mataifa mbalimbali, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya story ambayo imeweza kuwahuzunisha watu wengi ambao wanaofuatilia humu duniani ni story ambayo inahusiana na watu hawa huko Palestina. Story hii imeweza kuandamana na ujumbe mzito ambao ujumbe huu umeweza kuwafanya media mbalimbali waweze kuomba ushauri na kuwasihi watu hawa waweze kuwa na subira, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataweza kutekeleza jambo hili kwa wakati. Kama unavyoona katika skrini yako, unaweza kuona watu wengi ambao wanapitia hali ngumu. Kama huyu mmoja unaweza kuona huko Palestina ameweza kufuturu katika funga yake kupitia maji tu na tende kwa sababu ya hali ya mafuriko ambayo imeweza kutokea huko hivi karibuni, na watu wengi wakaendelea kusambaza udaku katika mitandao ya kijamii na kusema kwamba ule utabiri ambao uliweza kutabiriwa huko nyuma wa yani mwisho wa dunia umekaribia ni kweli, kwa sababu kama unavyoona katika skrini yako unaweza kuona hii video ambayo huyu mwanaume ameweza kumbeba mtoto kichwani kulingana na situation ya maji ambayo imeweza kufanya mafuriko mpaka watu wengi kuelea katika maji, na hali hii imeweza kuwahuzunisha watu wengi kwa upande mmoja kwa kusema kwamba ni mwisho wa dunia. Na hata ukiangalia kwa upande mwingine, mapaa ya nyumba pamoja na magorofa yameweza kuezuliwa kwa kimbunga na kuzolewa na maji kutokana na dhoruba kubwa ambayo limeweza kutokea masaa machache kutokea sasa hivi. Na Umoja wa Mataifa wameweza kuingilia kati swala hili na kuwataka watu hawa waweze kutafuta mbinu mbadala, na kutokea hapo mpaka sasa hivi watu hao wengi wameweza kuzolewa na mafuriko kutokana na hali zao kuwa dhoofu zaidi, na wengi wao wameweza kuhojiwa na media ambayo imeweza kufika huko na kusema kwamba wengi hawajaweza kupata chochote kitu kwa ajili ya kula kwa sababu ya vyakula vyao vimeweza kuzolewa na maji, na mafuriko haya yameweza kuchukua maelfu ya watu, na mpaka sasa hivi hawajui idadi ya watu ambao wameweza kwenda na maji. Na Umoja wa Mataifa kwa upande mwingine wameweza kuthibitisha taarifa hizi katika ukurasa za kijamii, na ukiangalia katika ukurasa wa YouTube, ukurasa huu umeweza kuonyesha watu wengi kwamba swala hili ni swala ambalo liko serious, na watu wengi wameweza kufanya maombi ambao maombi haya yataweza kufanya watu hawa ambao wanaopitia katika hiki kipindi kigumu cha mafuriko na nyumba zao kuezuliwa waweze kuwa na subra. Msisahau kuwaombea watu hawa mpaka pale ambapo watakapopata ahueni na kupata msaada ambao utakaowafanya waweze kuendelea vizuri.